Assalamu alaikum. Peoples. Peoples. No hate, no fear. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha katika viwanja hivi kwa lengo na makusudi ya kumpokea mgeni wetu mwenyekiti wa Chadema Taifa, ambaye kwa sasa amekwisha wasili katika meza tukufu, ametulizana akiwa anasubiri wakati asimame aungurume kwa kuwaelekeza wananchi ambao mliohudhuria hapa nini lengo na kusudi ya msafara wake. Naomba tukae kimya kwa kusikiliza hotuba yake itakavyokuwa imejiri miongoni mwetu. Lakini pia kabla sijazungumza chochote cha dua na kufungua mkutano, nikuambie kitu mwenyekiti ambaye ni mgeni wetu rasmi. Hawa wananchi unaowaona sio kiasi chake, kwa sababu wakati uliofika ni wakati wa kilimo. Wengine wetu ni wengi ambao sasa hivi wako mashambani wanashughulika na swala la maendeleo kwa maisha ya baadaye. Lakini pia wenzetu wanapofanya mikutano wanamaliza gharama, wanatafuta magari, wanapita kupora watu vijiji mbalimbali, wakiwaleta hapa kwa ajili ya kufanya mikutano ionekane kwamba mikutano yao imefurika watu. Lakini sisi hapa unapoona hakuna hata gari moja ambayo imefuata mwanachama yeyote kutoka maeneo nje na Mtama. Mwenyekiti, hawa wananchi wanakusubiri. Utakachokizungumza nadhani sio kwa wananchi hawa tu, hata aliyepo pembezoni, hata aliyekuwa mtumishi anasubiri hotuba yako. Ikishafika katika akili yake, nafsi yake itakuwa kwenye hotuba yako, ila mwili wake utabaki kwenye CCM. Peoples.
Umepigaje hapo?
Niwaombeni sana wananchi, muwe tulivu. Baada ya hayo, tunyoshe mikono yote miwili, tumwelekee Allah tabaraka wa taala kwa kumuomba radhi yake ili atuongoze katika chaguzi hizi, lakini pia kwa awali ya yote atuongoze ndani ya mkutano huu, tuendeshe salama na tumalize salama. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, hakika sisi ni waja wako, tumekusanyika katika viwanja hivi kwa lengo ya kusikiliza hotuba ya mgeni wetu rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Chadema Taifa, ambaye ametuletea neno litakalokamilisha na kuunganisha wananchi wote wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba wanafuata haki na sheria iliyopo ndani ya chaguzi itakayotumika katika chaguzi ya mwaka huu ujao. Lakini pia kama tulivyozungumza, kama hakutakuwa sheria na kanuni yoyote ambayo italinda uchaguzi, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu uyaepushe yoyote atakayoleta ghasia ndani ya mioyo ya wananchi, ili uwatungamanishe kwa kuelekeza katika hali ya usalama na amani. Lengo letu sio kupigana vita, lengo letu ni kupinga udhalimu na kuelekea katika hali ya usawa wa maisha ya kibinadamu. Haya yote yamekuja kwa ajili ya wewe Mwenyezi Mungu baada ya kutushusha katika ardhi hii. Hatuna nguvu wala uwezo kutokana kwako Mwenyezi Mungu. Hawa wote wanakutegemea wewe Mwenyezi Mungu, na mimi ninayechukua dhamana hii ya kuomba dua miongoni mwao ninakutegemea wewe Mwenyezi Mungu. Tukuombe Mwenyezi Mungu tubariki, uibariki Tanzania, umbariki mwenyekiti wetu atakapochukua fomu kwa ajili ya kugombea urais, ikiwa sheria itatumika, basi awe mshindi wa kishindo. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, awali ya yote niendelee kukushukuru kwa kutuweka katika amani hii. Tunakuomba uendelee kutulinda na kutulea na utuondoshe hapa katika hali ya salama na amani. Baada ya kusema hivyo, nina ujumbe wa mwisho. Niseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nadhani hapa kila mmoja ana itikadi yake, si ndio? Lakini hiyo itikadi ninayozungumza sio ya kidini, itikadi ya kichama. Sawa jamani? Sasa nasema hivi, jitambue, badilika, acha mazoea. Jitambue, badilika, acha mazoea. Hakuna asiyehitaji haki ya msingi. Sisi sote tunahitaji haki ya msingi. Viongozi wetu tuliowachagua hawatuangalii sisi kwa sababu wakati wetu umepita. Yaani sisi tunakuwa thamani wakati wanatuomba kura.
Ukishapita hawatuthaminishi. Tunaomba tuhame huko tuliko, tuingie kwenye mfumo mpya ambao inawezekana ukaturasimisha katika maisha yetu yakawa ni maisha endelevu na yenye amani. Baada ya kusema Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Umeua baba.